Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Inakupa shule, manufaa, fikra zilizochanua, fikra chanya za kukusaidia kutoka mazingira moja kwenda mazingira mengine. Naomba nikupe hekima ya maisha. Sio kila mlango kwenye maisha utakaoukuta umefunguliwa ni mlango wako wa kuingia. Naomba nirudie. Sio kila mlango utakaoukuta umefunguliwa kwenye maisha mbele yako ni wa kuingia wewe huo mlango. Jifunze kujiuliza maswali mengine. Nani ameufungua huo mlango? Unaweza kukuta ni mlango ulioko wazi lakini sio wa kwako. Jiulize, umefunguliwa kwa ajili gani? Unaweza kukuta sababu iliyofanya huo mlango ukafunguliwa haikuhusu wewe. Ni vizuri ujiulize, huu mlango ni mlango wa nini? Maana yake huu mlango ni mlango gani? Ni vizuri ufahamu aina ya watu wanaohusika kwenye huo mlango. Kuna mazingira gani karibu na huo mlango? Usianze tu kutoka mate kwa sababu ya njaa zako ukaona mlango umefunguliwa ukajua umefunguliwa kwa aina yako. Naomba nikwambie, kuna milango imefunguliwa lakini si yako. Kuna milango imefunguliwa lakini sio kwa kusudi lako. Kuna milango imefunguliwa lakini sio kwa ndoto zako. Kuna milango imefunguliwa lakini sio kwa watu wa aina yako. Kuna milango imefunguliwa lakini sio kwa watu wa level yako. Sio kila mlango uliofunguliwa umefunguliwa kwa ajili yako. Usije ukaingia kichwa kichwa ukashangaa baada ya kuingia inafungwa, alafu unabaki ndani hujui nini kinaendelea. Fahamu kabisa, pamoja na njaa yako na mambo umeyaomba muda mrefu, sio kila mlango ni jibu la matatizo yako. Kuwa makini usije ukaingia kwenye mtego. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.